Rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi karim, amma ba'd. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah kwa kila kitu, lakini nichukue namba mbili kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapa pole wale watu ambao ni wagonjwa, ambayo ile neema ya afya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondoshea neema ile ya afya. Nichukue fursa hii kuwapa pole wote hao, Allah atawaafu. Kuumwa nako kwa njia nyingine ni neema, lakini neema inahitaji subira ya hali ya juu, kwa sababu kama Muislamu anapoumwa Allah humfutia madhambi yake, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha habba Allahu qauman au abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anampa mitihani. Hadithi nyingine inasema Muislamu hatosalimika mali yake, heshima yake, afya yake, hata shauqatan yushaquha, hata mwiba utakaomtoga mguuni, isipokuwa lengo mpaka akija kukutana na Mola wake Karima, wama alaihi min alkhataya, awe hana dhambi hata kidogo. Kwa hiyo sometime yanakuja mazonge hapa na pale, lakini lengo khasatan ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusalimisha na madhambi. Sasa maradhi tunayoyaumwa ni mengi. Leo mmeteua maradhi mawili. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya moyo. Moyo una maradhi ya desturi mbili, ya sampuli mbili. Kuna amradhu batnia wa dhahiria. Kuna maradhi ya moyo ya nje na ndani. Maradhi ya moyo ya nje na ndani, maradhi ya ndani ni maradhi ya unafiki, maradhi ya uchawi, maradhi ya husda, maradhi kadha kadha, yani zile tabia mbaya za moyo. Ama maradhi ya nje ni haya maradhi ya kawaida, moyo kutanuka, presha kupanda, presha kushuka, kwa sababu sisi tunatibu vyote vyote. Pia moyo ukiwa gonjwa, moyo ukiwa na maradhi yote hayo, kuna pahala yanaondoshwa kwa mawaidha, kwa sababu mawaidha nayo ni shifa, ni pozo. Leo tutazungumzia maradhi ya moyo wa kawaida, moyo unaouma au presha ile imepanda sana, au moyo wenye tundu, au moyo umevimba. Basi kuna dawa inaitwa Qalbun Maridh. Ina vitu vingi ambavyo vinasaidia problemu hizi. Problem ya mwanzo hutibu moyo mkubwa uliotanuka, lakini tatizo la pili huzibua mirija iliyoziba. Tatizo la tatu huondosha maumivu moyoni, hushusha presha, pia huondosha mafuta yasiyohitajika moyoni, cholesterol. Hii dawa inaitwa Qalbun Maridh, ni dawa imefanya vizuri sana hii, na haijaandikwa tu hapa na shekhe, lakini mpaka matatizo ya figo inasaidia. Nasema kwa sababu hii nimeidesign mwenyewe hii, najua habari zake. Na mimea yake humu ndani yote inatibu matatizo ya moyo: kitunguu saumu, mchaichai, mwegea na vingine vilivyowekwa. Lakini inaandamana na vidonge ambavyo vidonge hivi vinaitwa Fuadaka. Fuadaka pia ni vidonge vya moyo vizuri. Hapa anasema katika dawa ya Fuadaka hii hushusha ile presha haraka, pia hutibu moyo, sawa, hutoa uchovu mwilini. Matumizi yake hii hapa shekhe ameandika, unakunywa vidonge viwili asubuhi na viwili jioni. Simple kabisa. Dawa baridi, mjamzito anatumia, yote anatumia, haina changamoto. Hapo hapo kuna maradhi ya vidonda vya tumbo, kuna dawa inaitwa Filmeda. Shekhe anasema hii ni dawa nzuri ya tumbo la chango kwa kina mama pia, lakini pia ngiri kwa kina baba na vidonda vyenyewe vya tumbo sampuli vyote, na maradhi ya kichefuchefu, safura. Safura inaendana sometime na minyoo. Kwa hiyo pia mwenye minyoo na safura, na hapa imeandikwa kutibu minyoo pia. Kwa hiyo pia mtu ambaye ana minyoo maskini kila saa anasikia kichefuchefu, basi anaweza akatumia dawa hizi hapa mbili. Inshallah kheri. Ni dawa za kiasili, ni dawa za mitishamba hizi. Tuliona majuzi Mnazi Mmoja ilikuwa ikiadhimishwa tiba asilia. Tunamshukuru Mungu na nchi zetu ziendelee kuikubali, tusiiwache tiba ya miti, tiba inasaidia, na hasa sisi Waislamu ndio wenyewe kabisa. Piga namba hizi hapa inshallah utapata dawa yako. Jazakallah khair, ahsan aljaza.
Popote ulipo tupo, tutakuletea. Na hapa nakoma. Niendelee tena kuwaambia wagonjwa poleni, Allah atakuafuni, na mtambue kuugua ni ibada, na tumekusogezeeni dawa, lakini hatuna dawa hizi peke yake, na zingine zipo. Ni jukumu lako tu kutuuliza, je, dawa ya kitu fulani ipo? Na inshallah tunatumai zitakusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.